Serikali ya China imekuwa mstari wa mbele ikiwa marafiki wa karibu sana na nchi za Afrika, na wamekuwa wabunifu katika shughuli zao nyingi ikiwamo Spring Festival. Spring Festival ni sherehe kubwa ambayo inatokea mara moja kwa mwaka, ikiwa ni kuadhimisha mwaka mpya kwa Wachina. Lakini hivi karibuni UNESCO, United Nations Education and Scientific Organization ya Umoja wa Mataifa, imetambua kwamba Spring Festival kati ya zile sherehe duniani sasa ambazo kwanza zinajulikana na pili ni muhimu sana, manake zinawaleta watu kutoka nchi mbalimbali duniani kwa pamoja. Kwa hiyo manake kuna watu wengi kutoka nchi mbalimbali wakisherehekea Spring Festival na Wachina nchi nje wanaoishi Tanzania, wanaoishi nchi zingine wanasherehekea. Kwa hiyo sasa ina umuhimu fulani katika kuongeza mahusiano baina ya watu, ngazi ya watu kwa watu, na pia kupitia uhusiano huo sasa inajenga utamaduni wa kuvumiliana, utamaduni wa kuwa watu kuweza kuelewana, na kupitia hivyo basi nzuri sana inaleta. Hii ni mila yao na wamekuwa wakiwa na hii Spring Festival kwa zaidi ya miaka 4000 sasa. Kwa hiyo ukiniuliza, kwa hiyo wao kwa wao ni jambo jema, lakini sasa kwa Watanzania wananufaika vipi? Wananufaika kwa sababu unavyowasiliana na unavyokuwa na Wachina na tunahisi na tungependa ya kwamba wachukue fursa hiyo muda huo wakiwa wanakula, wanazungumza, kuzungumzia biashara pia ni muda wa kufanya watu wanachoita networking. Kwa uki network mnafanya biashara zaidi. Unajua mwaka jana for example, mwaka jana Tanzania na China wamekuwa wakiwa na biashara katika ngazi ya watu kwa watu, makampuni.
Habari za jioni. Jina langu naitwa Profesa Bonaventure Rutinwa, ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Taaluma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumekusanyika leo kama sehemu ya sherehe za Chinese Spring Festival ambayo vile vile ni mwanzo wa mwaka mpya wa Kichina ambao tumeelezwa kwamba ni mwaka wa nyoka, the year of the snake. Tumekusanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu kama mnavyofahamu, katika miaka zaidi ya 60 ya ushirikiano kati ya Tanzania na China, mojawapo eneo kuu la ushirikiano ni elimu. Na katika hilo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha kwanza nchini Tanzania kimekuwa sehemu ya ushirikiano huo, na ushirikiano umehusisha Watanzania wanajumuia chuo kikuu kwenda kusoma China, wa China kuja kusoma Tanzania na kubadilishana wanataaluma. Hivi karibuni tumeshirikiana zaidi kwa karibu katika upande wa lugha, na mojawapo ya mambo ambayo yametokea ni kujengwa kwa taasisi, kuanzishwa kwa taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa mahali tulipo, ambayo inatoa masomo ya Kichina vile vile na utamaduni wa China. Lakini vile vile Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikipokea wanafunzi wengi kutoka China kuja hapa kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo wakati mashirikiano yetu na nchi ya China ni mapana, ushirikiano wetu mkuu kwa sasa hivi umo katika uwanja wa Kiswahili, kukuza lugha za Kichina na Kiswahili.
Soko la lugha ya Kichina nchini lipo vipi?
Soko la Kichina hapa nchini Tanzania ni kubwa sana, kwa sababu kama tunavyofahamu sasa hivi China ni taifa kubwa duniani, lakini vile vile China ni mshirika mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania kwa upande wa biashara, uchumi na nyanja nyingine mbalimbali. Kutokana na kukua kwa uwekezaji wa nchi ya China katika nchi ya Tanzania, ni dhahiri wanahitajika watu ambao wataweza kumudu Lugha ya Kichina. Hata kama una sifa nyingine labda za uhandisi na nini, inakuwa ni rahisi zaidi kwako kama unaweza kuongea lugha ya wawekezaji. Huo ni uhalisia ambao lazima tutambue. Lakini kama mnavyofahamu, sasa hivi serikali ya Tanzania imebadili, imeboresha mitaala ya elimu na kuingiza somo la Kichina kama mojawapo somo la kufundishwa katika shule za msingi na sekondari. Sasa kwanza, huu ni utambuzi wa umuhimu wa Kichina katika dunia leo, lakini hilo ni soko kubwa sana kwa Watanzania hasa ambao wangependa kufanya kazi kama walimu wa lugha ya Kichina nchini Tanzania. Asante.
UNESCO has inscribed the Spring Festival, the Chinese people's celebration of traditional and new social practice, in the list of intangible cultural heritage. Today, the teachers and the students from the Institute of Confucius and friends from both from China and Tanzania are gathered here to welcome this big event, which surely promote the mutual understanding and friendship between the two brotherly countries. The year of 2024 marks the 60th anniversary of the diplomatic relation between our two countries, the head of the state of China and Tanzania.